Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai mzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio, ni kuhabarishe zile habari ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Kimeumana, taarifa ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari huwezi kuamini. Ikumbukwe ya kwamba aliyekuwa naibu rais humu nchini Rigathi Gachagua yuko katika taifa ambalo linaitwa United Kingdom, ukipenda UK ama Uingereza, akiendelea na shughuli zake huko. Mumesikia vile anaendelea kurusha makombora makali kwa serikali ya Rais William Ruto kila wakati, anaishambulia kila wakati, anaisema na kuibomoa akiwa ng'ambo. Sasa leo siku ya Alhamisi tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2026, Rais William Ruto alikuwa na mkutano pale Pwani baada ya kurudi kutoka mataifa yale ambayo alienda kutembelea Azerbaijan na taifa lingine ambalo alienda akatembelea sijui linaitwa Kazakhstan. Sasa baada ya kurudi katika taifa letu la Kenya, Rigathi Gachagua akiwa Uingereza, Ruto amemvamia na kumshambulia Rigathi Gachagua akiwa Uingereza. Maneno ambayo Ruto amemshambulia nayo huwezi kuamini. Tusikize
Without fear of any contradiction, while I am here at the coast, the people who have no agenda for our nation, you will not divide our nation using ethnicity. The hate you are spewing, I want to tell you, one day you will answer. The life of Rachel Wandeto will not go unanswered. You who call others traitors, wenye mnawaita Wakenya wengine wasaliti, mpaka mama Rachel Wandeto ameuawa kwa sababu ya chuki yenu, kwa sababu ya ukabila yenu, kwa sababu ya profiling ambayo mmefanya Wakenya wengine eti ni wasaliti. Siku moja mutajibu. Hatuwezi kuwaruhusu mtuuzie ukabila, mtuuzie chuki.
maneno mazito hayo. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe, naomba tukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Amri jeshi mkuu wa Kenya Rais William Ruto amemvamia Rigathi Gachagua akiwa Uingereza. Umesikiza matamshi ambayo ameyatoa, ni matamshi ambayo huwezi kuamini amri jeshi mkuu anaweza kumhusisha aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua kuhusiana na mauaji. Kivipi? Kuna mwimbaji ambaye anaitwa Rachel Wandeto aliyechora mchoro wa Rais William Ruto, tunasema tattoo in English, hapa kwa bega lake, na kwingine akaandika sijui two term. Sasa huyo Rachel Nderitu hayupo sasa hivi tunapoenda hewani, aliweza kuuliwa vile inadaiwa kupitia acid, sijui kemikali fulani, sijui alichomwa, sijui nini ilifanyika. Baada ya kuchora mchoro wa Rais William Ruto hapa, akachomwa ama akauliwa. Sasa matamshi ya Rais William Ruto aliweza kuyasema wale ambao ni wasaliti. Unajua Rigathi Gachagua akiwa na ziara rasmi katika eneo la Mlima Kenya amekuwa akisema ya kwamba lazima tuwafagilie wasaliti wote. Sasa Ruto matamshi yake yamemlenga hadharani Rigathi Gachagua kwamba wale ambao wanauza mambo ya kusema ukabila hapa na pale, wasaliti wa hapa na pale, matamshi yake yanamlenga Rigathi Gachagua. Sasa matamshi ya Ruto yanamaanisha nini? Kwa sababu amemshambulia na kumvamia Rigathi Gachagua. Number one, matamshi haya yanadai kumhusisha Rigathi Gachagua kwa mauaji ya Rachel Wandeto. Kivipi? Matamshi yale ambayo Gachagua amekuwa akisema ya kwamba tutawafagilia wasaliti, hatutaki wasaliti Mlima Kenya, Huenda yaliweza kuchangia wale ambao hawaungi mkono serikali ya sasa na kusema ni usaliti. Baada ya mchoro kuchorwa kwa yule mwimbaji, wakaona huyu ni mmojawapo ya wale ambao wasaliti ambao wanazungumziwa katika eneo la Mlima Kenya. Kwa hivyo unapotegea, ndio maana Ruto akatoa matamshi ya aina hiyo. Wale ambao wanaendesha siasa za ukabila, siku moja lazima mtajibu. Siku moja wale ambao walihusika kumuua mwimbaji huyu lazima mtajibu. Point number 2, matamshi haya yanamaanisha nini? Point number 2 ni 2027 general elections factor. Unajua sasa hivi tumesalia na mwaka mmoja ili tuingie katika uchaguzi ujao. Sasa kila mmoja anaendesha shughuli za kuanzisha kampeni. Hata Rais William Ruto anapotembea katika sehemu mbalimbali kuanzisha miradi ya maendeleo ama kufanya uzinduzi, ni njia moja ya kampeni ya 2027. Na Rigathi Gachagua anapokuwa katika taifa la Kenya, anapokuwa kule Marekani, anapokuwa kule Uingereza na mataifa mengine, ni kuuza sera za DCP na mrengo wa upinzani. Kwa hivyo wanarushiana vijembe na kulaumiana kwa sababu ya siasa za mwaka 2027, ili kuonyesha kuchafua huyu, kumung'oa nguo, kumfanyia hivi, kusema haya, ni kulaumiana, ni kwa sababu ya siasa. Kwa hivyo siasa ndizo zimeweza kusababisha viongozi hawa kurushiana vijembe vya maneno kila wakati. Na ikumbukwe ya kwamba Rigathi Gachagua alisema liwe liwalo liwalo na liwe, is going to sacrifice to make sure Ruto is a one-term president. Ndiye alianzisha slogan ya kusema one term, one term, one term. Kisha baadaye Rigathi Gachagua alienda kule Uingereza kwa mwezi mmoja, ziara yake rasmi official tour, lakini amekatisha hiyo ziara yake na atarudi Kenya weekend hii baada ya kusema ya kwamba amelazimishwa kurudi katika taifa la Kenya kupitia Wakenya ambao wanamuomba arudi kwa sababu gharama ya juu ya maisha imewapiga Wakenya vibaya. Anapokuwa hapa ananguruma, anapokuwa katika taifa la Kenya anafichua siri nyingi ambazo zinaendelea chini ya maji ikilinganishwa na viongozi wengine ambao wapo katika mrengo wa upinzani. Tusikize Rigathi Gachagua alipokuwa anafanyiwa mahojiano kule Uingereza, vile alisema wikendi hii anatua katika taifa la Kenya kupambana na Rais William Ruto kisiasa.
I went to the US for 6 weeks and Kenyans were saying, no, Riggy G must come back. He must speak. He must tell us what is happening. Even when I was coming here, I had planned to come here for a month. But the pressure back home has made me cut short my visit to a week because Kenyans are saying we have too many problems. The issue of the fuel, the cost of living, transport costs, prices of consumer products. And Kenyans are saying somebody must speak for us. So over the weekend, I'll be back home so that I can support the people of Kenya. I can speak for them and give them hope and encourage them that there will be a better tomorrow.
Umesikiza sasa anasema ya kwamba atarudi Kenya kushughulikia janga ama bei ya mafuta kuongezwa humu nchini. What do you think? Kurushiana vijembe kati ya Rigathi Gachagua na Rais William Ruto kunaweza kuongezea mmoja wao kura ambazo zinaweza kufanikisha ushindi 2027? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, subscribe na uwashe kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Kwa heri, tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwa heri kwa sasa.